Mzee.
Oh, kama kawa kaka, kama kawa.
Bana poa, uko live bana sasa hivi na hongera sana bana, tumekusurprise na leo ngoma yako imekuwa ni ngoma ambayo imekuwa na request nyingi kibao. So inakuwa ni ngoma ya siku na tunasema wewe unajisikia vipi?
Ndio. Ah, kiukweli nimejisikia vizuri kusikia habari hizo kwa sababu tunajua huku tulipo redio ya huku haishiki vizuri.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nimejisikia vizuri kusikia habari hizo na pia nawashukuru sana mashabiki walioweza kuipokea. Ya, ni hivyo nawashukuru sana mashabiki walioweza kuipokea kazi yangu.
Sawa, inawezekana leo ndio mtu anakusikiliza kwa mara ya kwanza. Natamani wafahamu wewe ni nani, lakini pia unafanya nini na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi? Kidogo historia yako watu waifahamu kwa uchache.
Na historia yangu, mimi kama nilivyokwisha kujitambulisha mwanzo, mimi naitwa Baraka, ila kwa jina la sanaa natumia iconrorya au unaweza kuniita Rorian Boy.
Yeah.
Na mziki wangu niliuanzia nyumbani, yaani masuala ya mambo ya kurekodi rekodi nilianzia nyumbani, lakini nimekuja kukuza nikiwa Dar sasa hivi, na mziki wangu naupambania mimi mwenyewe, bado sijapata management yoyote.
Na mpaka sasa hivi watu wangetamani kujua una ngoma ngapi?
Watu wanatamani kujua ngoma zangu. Ngoma zangu mimi nina ngoma sasa hivi kama ambazo nishaziachia ziko kama 6.
Sawa, na wangetamani kujua pia zinapatikana wapi ili wakaendelee kusupport, waendelee kujua kwamba hii ndio kama zile zingine au ni noma zaidi.
Na kwenye platform ambazo zinapatikana ni YouTube, Instagram ukienda pia TikTok. Ukienda YouTube ukiandika iconrorya unazipata zote ngoma zangu zipo. Pia ukienda TikTok ukiandika tu iconrorya pia zipo. Ukienda Instagram pia hivyo hivyo.
Okay. Sawa, ngoma yako mpya unaweza ukaitambulisha tena? Inawezekana kesho au wiki hii tena ikawa ni ngoma ya siku. Karibu sana.
Yeah, naweza nikaitambulisha ngoma yangu pia inaenda kwa jina la African Queen ambayo iko kwenye akaunti yangu ya iconrorya TV.
Ndio.
Yeah, ninachoomba tu mashabiki ni support yao tu kama hivyo walivyoipokea, na nimefurahi sana kusikia habari hizo, nimefurahi sana.
Sawa bana, sisi tukushukuru sana kwa time yako. Lolote la mwisho?
La mwisho ni support yao tu, support yao tu mashabiki zangu, support yao tu ndo itakuwa bila wao siwezi mimi.
Asante kwa muda wako. Asante kwa muda wako mzee.
Haya, asante.